Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Mhashamu Polycarp Kardinali, Askofu Mkuu Mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wahashamu maaskofu wakuu na wahashamu maaskofu wote mliopo, lakini kwa nafasi ya pekee naomba niwatambue wahashamu maaskofu kutoka nchi jirani za Kenya na Malawi, majirani zetu, waheshimiwa sana mapadre, mashemasi, watawa wote wa kike na wa kiume, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na Mama Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Regina Lowassa, mjane wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa, viongozi wote wa serikali mliopo, sijamsahau Mama Dionisia Mpango, mke na rafiki yangu wa miaka mingi, viongozi wa halmashauri ya walei na waumini wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Jumapili iliyopita kule Dodoma nilitumwa kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye ibada ya kumweka wakfu askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa Askofu Wilbrod Henry Kibozi. Nafikiri nimemuona hapa. Lakini leo tena labda niwaige Wasukuma, bahati imenidondokea ya kutumwa kumwakilisha rais kwenye jubilei ya fedha ya uaskofu wa Mhashamu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ninamshukuru sana Mungu kwa kutumwa, maana tumeagizwa kama tulivyosikia kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 5 aya ya 18 kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, mtihani unaonikabili leo ni kwamba nitasema nini jipya kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi, maana licha ya kuwa ni msomi mkubwa katika kanisa letu, lakini pia amekuwa miongoni mwa wahashamu maaskofu walioshiriki ibada mbalimbali hapa nchini zinazofanana na hii ya leo, ambazo nilikuwa mgeni rasmi na kutoa salamu za serikali. Na hii ni pamoja na jubilei ya miaka 50 ya upadre wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo iliyofanyika hapa hapa, lakini pia jubilei ya miaka 50 ya upadre ya Mhashamu Askofu mstaafu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba.
Lakini pia jubilei ya miaka 50 ya upadre ya Mhashamu Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa kule Iringa, na hivi karibuni kama nilivyosema uaskofusho wa Baba Wilbrod Kibozi. Sasa tena ibada hizo zilikuwa mubashara na Watanzania wengi na hasa Wakatoliki walifuatilia kwa njia ya televisheni. Na kama hiyo haitoshi, leo tumepata homilia bora sana kutoka kwa Mhashamu Askofu Pisa wa Jimbo Katoliki la Lindi. Lakini pia naomba nikiri kwamba simfahamu sana kwa undani Baba Askofu Ruwa'ichi, na wala sijui kwa nini kilimsukuma kujiunga na shirika wa Fransiskani wa Kapuchini. Sasa kutokana na sababu zote hizo, salamu zangu leo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali yake zitakuwa fupi kidogo, sio kama hizo za nyuma, na naomba nijielekeze zaidi kwenye tendo la kushukuru. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, Kamusi Kuu ya Kiswahili toleo la tatu ambayo iliandaliwa na Baraza la Kiswahili Tanzania inaonyesha kuwa shukurani ni neno linaloashiria kukubali hisani uliyofanyiwa. Kushukuru au kusema asante imeelezwa kuwa ni kutoa neno au maneno ya kuonesha kuthamini wema uliotendewa na Mwenyezi Mungu au mtu au taasisi au shirika au serikali. Kushukuru kunaonesha kunyenyekea, na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais amenituma nilete kwako Baba Ruwa'ichi pongezi za dhati kwa kukumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekujalia neema nyingi na kukuwezesha kutekeleza utume wako kiaminifu kwa miaka yote 43 ya upadre wako, na kati ya hiyo 25 ukiwa askofu. Hongera sana Baba Ruwa'ichi. Hongereni sana wanajimbo wote wa Dar es Salaam. Tunakupongeza kwa sababu si watu wengi tunakumbuka kusema asante kwa Mungu kwa neema nyingi anazotujalia. Aidha, tunakupongeza kwa matunda mengi ya kazi yako nzuri ya uaskofu sehemu zote ulizohudumu, na hakika umeacha alama nzuri tena kubwa. Kwa mfano, wote tunafahamu mchango wako mkubwa katika kuanzisha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT kule Mwanza na vyuo vikuu vishiriki kule Mtwara, Songea na Moshi. Lakini pia hapa Dar es Salaam umeongeza parokia nyingi baada ya zile nadhani takribani 100 alizokuachia mtangulizi wako Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Lakini vile vile tayari wana Dar es Salaam na wote wenye mapenzi mema tumehamasika kuanza ujenzi wa kanisa kuu pacha la Maria Mtakatifu Mama wa Mungu kule Geza Ulole chini ya uongozi wako. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, kwa bahati njema Biblia Takatifu inayo mafundisho mengi yanayohusu kushukuru na hata namna inavyotupasa kushukuru. Napenda kualika Wakristo wenzangu na watu wote wenye mapenzi mema kusoma kitabu cha Zaburi na hasa ile Zaburi ya 116 ambapo ni sala ya shukurani, lakini pia Zaburi ya 136 ambayo ni litania ya shukurani. Zipo pia sehemu nyingine mbalimbali katika Biblia Takatifu zinazofundisha umuhimu wa kushukuru.
Na kwa mfano kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 22 aya ya 29 tunasoma kwamba tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa. Lakini hivyo hivyo Mwinjili Luka sura ile ya 17 aya ya 11 mpaka ya 19 anasimulia juu ya wale wakoma 10 walioponywa, lakini mmoja tu ndiye aliyerudi kushukuru. Naye huyo ndiye aliyepewa zawadi zaidi kuliko wale wenzake, alipoambiwa na Yesu kwamba inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Wahashamu maaskofu, mapadre na ndugu zangu waamini, zipo sababu nyingi zinazotufanya tuwajibike kushukuru, na baadhi ya sababu hizo ni shukrani kwa Mungu kwa baraka zisizo na kipimo katika maisha yetu ambazo tunazipokea, kama vile baraka ya uhai, hewa safi, afya njema, furaha na hata kupenda. Tunawajibika pia kushukuru kwa kuwa shukrani inafungua milango iliyofungwa, na hasa pale tunapokabiliwa na ugumu wa maisha, magonjwa, biashara kudorora, changamoto za kazi na kadhalika. Na mara zote Mungu mpa mtu anayeshukuru zaidi ya kile anachoshukuru kukipokea. Shukrani inaonyesha kwamba mtoa shukrani anatambua mchango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Na hivyo Mwenyezi Mungu anapaswa pia kurudishiwa sifa na shukrani kwa kuwa anakipa chakula na maji kila kiumbe chenye mwili. Na kwa maana hiyo anapaswa kushukuriwa kwa uumbaji wake wa ajabu, ikiwemo jua linalotuangazia mchana na mwezi na nyota wakati wa usiku. Anatuokoa taabuni na kutuhurumia. Anatulinda na kutukumbuka katika unyonge wetu. Kwa kifupi, anatutendea ukarimu usio na kifani. Asante sana Baba Ruwa'ichi kwa kutufundisha kumshukuru Mungu kwa vitendo. Tuliona jana ulianza na masifu ya jioni na sasa ibada hii takatifu. Asante sana. Waheshimiwa maaskofu, mapadre, watawa, waamini wenzangu na wageni waalikwa, kwa waamini na Watanzania, tukio hili la shukurani la Baba Ruwa'ichi naomba litukumbushe kumshukuru Mungu na wote wanaotufadhili. Yatupasa kila mara tujiulize, je, tunawashukuru wenzetu? Je, kina mama wanaotupikia chakula, hivi sisi waume zao tunakumbuka kuambia asante? Je, watoto tunapowatuma watuletee maji na vitu mbalimbali tunawashukuru? Je, wazazi waliotaabika kutuleta toka tumboni hadi leo tunawalipa nini? Tunawashukuru na kuwajali katika uzee wao? Je, marafiki na majirani zetu wanaojumuika nasi kwenye furaha au kutufariji katika magumu, tunawashukuru ipasavyo? Je, wafanyakazi wenzetu tunaoshirikiana nao kazini, nao tunawashukuru? Na hata watawa wanaotuombea tunawakumbuka? Sasa kwa maswali hayo, tukio la leo litutafakarishe kumshukuru Mungu na wenzetu kwa fadhila zote tunazopokea na wakati mwingine hata bila kustahili. Mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, napoelekea kumaliza, napenda kuwaomba Watanzania wote tuwajibike pia kumshukuru Mungu kwa kutujalia amani na mtangamano katika nchi yetu kwa miaka yote 63 ya uhuru wetu na kutuwezesha kuishi kwa ushirikiano Baina ya watu wa imani, rangi, kabila na itikadi za kisiasa tofauti tofauti. Hizi zote ni fadhila za Mungu, na kwa maoni yangu tutaidumisha tunu hii ya amani endapo tutamshukuru Mungu. Na hivyo hivyo kama Watanzania tunao wajibu mkubwa wa kumshukuru Mungu kwa kutupatia nchi nzuri ya Tanzania yenye ardhi nzuri, maziwa, mito na vijito, bahari, misitu, mabonde na milima, madini ya aina mbalimbali, wanyama wa kufugwa na wa porini, ndege, wadudu, neema ya mvua na hali nzuri ya hewa. Nionavyo mimi ni vema kumshukuru Mungu kwa neema zake, na tutafanya hivyo kwa kusali au kumtolea maombi ya shukrani pamoja na kutimiza wajibu wetu wa kutunza na kustawisha fadhila zote hizo ambazo Mwenyezi Mungu ameendelea kuitendea nchi yetu. Hivyo Watanzania wote kabisa yatupasa kuhakikisha matumizi adili ya rasilimali za nchi kama njia ya kumshukuru Mungu. Na hapa sisi viongozi na watumishi wa serikali tunayo nafasi kubwa ya kusimamia hili. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira mazuri ya nchi yetu na kurekebisha pale ambapo tayari tumeharibu kwa uchomaji moto hovyo wa misitu, uharibifu wa vyanzo vya maji, uchafuzi wa mazingira ya mito na bahari. Tunaamini tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kwa kuthamini na kuitunza nchi nzuri ya Tanzania aliyotupatia ili nayo itutunze. Mungu ni mwema na kila wakati. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, kwa kuhitimisha, ninakuomba mshangwera wetu kwanza ukubali kupokea zawadi ndogo shilingi milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameitoa mahususi kama ishara ya kutambua mchango wako mkubwa kwa kanisa na taifa kupitia huduma na uongozi wako. Lakini pia kwa upande wangu na familia, nitamwomba mama usogee. Kwa upande wangu na familia, tunaomba pia kukuzawadia kifaa muhimu cha ibada. Sijajua jina lake la Kiswahili, ila Wazaramo naambiwa wanaita monstrance. Tunaamini itakusaidia katika kutuongoza kumwabudu sakramenti takatifu ya Ekaristi na kuwabariki waamini. Tunakuombea utume mwema na umri mrefu, na Mungu akikuzawadia miaka michache, basi iwe miaka 120, na huku ukiendelea kufuata nyayo za Mtakatifu Fransisko wa Asisi, mwanzilishi wa shirika lako pendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Basi naomba pia viongozi wa serikali mlionisindikiza, basi mje tumzawadie walau kidogo Baba Ruwa'ichi.
Moja moja, asante kwa Baba Ruwai'chi, mwanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu